Awamu ya tatu ya ufukuzi wa miili Shakahola imeingia siku yake ya pili hii leo. Maafisa wa DCI wanaendelea kufukua makaburi ya halaiki huku wanajeshi wakianza rasmi kutengeza barabara ili kurahisisha zoezi la kutambua makaburi zaidi na kuwaokoa waumini wa kanisa la Good News International lake mhubiri tata Paul Mackenzie. Kesi ya Mackenzie imeahirishwa katika mahakama ya Shanzu hii leo. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Mapema hii leo maafisa wa DCI kitengo cha mauaji wamerudi tena msituni Shakahola kufukua maiti za wahanga wa imani potovu. Zoezi hili linaendelea kwa sasa ikiwa ni siku ya pili ya zoezi hili, kuwa wakichangamka na kuhakikisha kuwa hakuna atakayesalia msituni Shakahola kama alivyoamuru waziri wa usalama Kithure Kindiki hapo jana.
An exercise like no other. This is a tragedy like no other, as I keep on saying every time I come here. We have not been here before. Our country has not suffered this kind of setback before. And slowly, it is sinking in that one of the most passionate and softest aspect of human life, which is religion, has caused the country so much pain and has hurt humanity in this manner.
Ikiwa ndiyo siku ya pili, wanajeshi walioweka kambi ya muda msituni Shakahola wameanza kutengeneza barabara, tinga hizi za kijeshi zikikatakata barabara zitakazowasaidia maafisa wa polisi kushika doria pamoja na kutambua ni wapi miili zaidi ipo pamoja na kuwaokoa walioko msituni Shakahola. Barabara hizi zinagawanywa katika vipande vya ekari 200 na ekari 500 jinsi masorovea walivyoainisha katika zoezi hili.
Police Service and the multi-agency teams here have been supported by the Kenya Defence Forces to open enough security roads. And therefore, one of the things we've done with my colleagues here is to go and oversee that process of opening up of security roads within this ranch so that we can have a systematic search and rescue for victims and for graves. It may take a bit of time, but as I said, complex crimes of this nature and this magnitude cannot be processed instantaneously. They require time.
Kwa sasa maafisa wa DCI kitengo cha mauaji wanaendelea na kufukua miili kabla ya mshirikishi mkuu wa Pwani Rhoda Onyancha kutoa taarifa kamili jioni ya leo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Shakahola, kaunti ya Kilifi.